Ongea kitu ambacho lazima tukipeleke mtandaoni kwa sababu najua hamjawahi kukisikia, masikio yenu yatawasha. Sema Mungu alikufa.
Mungu alikufa.
Kwa nikisema nimesema Mungu alikufa, tayari kwa tamaduni za binadamu ulishajengewa mentality ambayo ni ngumu mimi kukuelekeza. Lakini ukinisikiliza utanielewa. Si ni Biblia ndio inasema?
Amen.
Huyo huyo Mungu wako huyo. Ndio maana Mungu wa Waislamu sio wa kwetu.
Amen.
Sababu wa kwao anaogopa kufa.
Amen.
Anaogopa kifo mpaka leo. Muhammad mwenyewe alisema, akasema ni kifa kitafuata nini sijui. Qur'an ndio imesema. Ni kifa nini kitafuata sijui. Ndio alichoishia. Na mafundisho aliyoachia akasema ogopeni kifo. Swalini kwa sababu kuna kifo. Wanaogopa kufa. Ila Mungu wetu alisema sikiliza, naenda mnakoogopa.
Amen.
Nisikilize vizuri sasa. Yesu ni nani? Utakuwa una matatizo ukisema Yesu ni Mungu afu kufa useme akufa Mungu. Una matatizo. Yaani utakuwa una shida fulani. Tunapowachanganya Waislamu. Unaposema Yesu ni Mungu, afu aliyekufa msalabani nani? Ah, ni mwanadamu. Pale Mungu alitoka. Acha Biblia ijitafsiri yenyewe. Kwa nini nakwambia Mungu alikufa? Soma Isaya. Isaya 7.
Biblia inasema, Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Ndio. Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Tazama, bikira atachukua mimba.
Tazama, Bikira atachukua mimba.
Atazaa mtoto mwanamume.
Atazaa mtoto mwanamume.
Naye atamuita jina lake.
Jina lake Imanueli ni nani?
Imanueli. Yesu.
Yesu.
Nini maana ya neno Imanueli? Nani anaweza akaniambia? Mungu pamoja na Ni nani huyo sasa Imanueli aliyekuwa Mungu pamoja na wanadamu?
nasi.
Ni Yesu. Kwa kila ukimwona Yesu ni Mungu amekuja hapa. Anavyokufa. Unaona? Yaani hapo unapostaki hapo ndio tofauti yako wewe na mimi. Yule yule Mungu yule yule alivyokufa. Nini ambacho kimetokea? Kauli aliyoiongea Yesu ndio inatuonyesha kwamba Mungu alikufa. Tusome neno la Yesu aliloongea hapa. Yohana Mtakatifu 11:25. Ndio maana Ukristo sio rahisi kuupokea kwa sababu ni ngumu kuelewa kwa fikra za kibinadamu. Mungu anakufaje? Ndio kafa sasa. Ndio kafa sasa. 11:25 inasemaje?
Yohana sura 11 mstari 25. Biblia inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo.
Mimi ndimi huo ufufuo Na uzima.
na uzima. Yeye aniaminiaye mimi, ajapokufa,
yeye aniaminiaye mimi ajapokufa Kwa hiyo ina maana unaweza ukafa afu ukaishi.
atakuwa anaishi.
Amen.
Unanielewa? Kwa Mungu alikufa afu akaishi. Ah, sijui kama mnanielewa nyewe watu. Yaani hichi kitu ni impossible.
Amen.
Kifo ilikuwa ukifa hauishi. Ila mtu wa kwanza ndo maana anaitwa mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. Ndo aliingia kwa vile ni Mungu akafa afu akaingia na uzima kwenye kufa.
Amen.
Kifo kikawa tena ni sehemu ya kupumzika, sio kifo tena. Hilo tendo ilikuwa ngumu kulifanya bila Mungu mwenyewe kuja kufa. Hakuna mwanadamu angegeuza kifo kisiwe kifo. Hayupo. Huyo ni Mungu mwenyewe alikuwa msalabani. Akafa, alafu kule kufa akageuza akasema hata ajapo kufa sasa. Kwa vile umeniamini mimi niliyefanya wa kwanza, taishi kwenye kifo. Kwa hiyo utakuwa hujafa. Kwa Mungu alikufa afu tena Mungu akufa.
Amen.
Pigie Bwana makofi.
Amen.